Tulijifunza mambo yafuatayo na lazima tuyakumbuke, lazima tupitie, lazima tupitie, lazima. Mimi sitasisimuliwa na wingi wa watu hawapi. Napita kama nilivyoanza semina. Yaani hata kama ulikosa lazima utapata sehemu yako. Tulijifunza kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haya, ngoja tusome wote, tusome wote. Chukua Biblia. Mambo gani? Mimi nasoma kama nasoma peke yangu kama niko msikitini. Wewe. Tusome wote. Chukua Biblia. Kama huna, ibia kwa jirani yako. Ibia. Kama huna, angalizia kwa jirani yako. Na namuelewa mchungaji wako, namfahamu sana baba, namfahamu sana anapopenda Biblia na anapopenda kusisitiza Biblia kuliko kutumia za simu. Ila sasa ndio kama imepatikana leo, leo tu, leo tumia. Ila siku nyingine hizo za simu hapana, na we switch hiyo simu yako. Si una chat alafu tunaendelea na ibada. Tunaendelea na ibada, unatudanganya unasoma Biblia kumbe hamna kitu. Hujambo, ndio nakuja hapo. Zima simu yako. Sasa watu wengine wana kazi maalum. Kazi maalum sitajulikana mbele ya safari, kwani hiyo kazi maalum haijui Mungu. Tusome wote Biblia, Isaya 9:6, twende pamoja. Maana kwa ajili yetu, haya na hesabu 1 2 3. 1 2 3. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Shauri, Mungu Baba, Mfalme. Amen. Tukasema kitabu hiki cha Isaya kinamwongelea Yesu ambaye alikuwa hajazaliwa, na huyu nabii Isaya ni msema kweli, ni nabii ambaye akitabiri vitu vinatokea. Sasa mpaka leo tunapoangalia hiki kitabu, haya huu nabii ni zaidi ya miaka 2600 kwenda juu. Kwa maandiko haya yalipoelezwa ya kwamba tumepewa mtoto mwanaume, maana yake kwa wale wasomi wazuri ni lugha inayoonyesha ni ya saizi, si ndio? Ni ya saizi, sio? Wale wasomi ni lugha ya saizi, ni ya baadaye, ni ya saizi, si ndio? Ya saizi tumepewa, sio? Tumepewa, si ndio? Ya leo leo, si ndio? Ya siku hii. Tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Sasa unabii huu umekuja kutimia baada ya miaka 600, ndipo unakuja kutimia. Nikasema juzi ya kwamba maisha ya kutembea na Mungu yanahitaji mchakato ambao unangoja ahadi ya Mungu aliye hai. Na ahadi ya Mungu aliye hai kwenye maisha ya mwanadamu lazima itimie. Chochote kile ambacho Mungu amekiahidi kwa wanadamu, haijalishi itapita miaka mingapi, ninachojua kitatimia. Haijalishi umekaa kwenye ndoa miaka mingapi, ila ninachokijua Mungu ameahidi watoto, ni haki yako kuwapata. Haijalishi umeanza kazi kwa muda gani, ninachojua Mungu atatimiza kile alichokiahidi kwenye maisha yako, isipokuwa tu tulia ndani yake. Ujumbe wetu ulikuwa unasema Yesu yupo.
Kwa ajili yangu. Yesu yupo kwa ajili yangu. Na nikaongea mambo kadhaa. Unapoendelea kungoja unabii utimie kwenye maisha yako, kuna mambo kadha wa kadha unabidi uyafanye, na ni ya muhimu na nayarudia kama yalivyo. Yako manne. Nikasema jambo la kwanza, unapokuwa unatarajia ahadi ile ambayo Mungu ameweka, amekuahidi, ni lazima uwe na imani kwa kutarajia yasiyotarajiwa, kwa maana wewe ndiye unayejua ya kwamba Mungu alisema na wewe mambo gani. Kwa uwe na imani. Bila imani hautaweza kupata kile ambacho Mungu amekuahidia. Kinachohitaji ni imani. Kwa nini watu nafika mahala wanakwenda kwa waganga hawana imani? Kwa nini nafika mahala? Nilikwenda Zanzibar juzi, lakini wale watu ni dini moja, au tukisema wako Wakristo, lakini si wengi. Kwa ile anga limetekwa na ndugu zetu. Kwa lakini nilichokija kukipata, hawana imani juu ya huyo Mungu, kwa sababu wapo ambao wamefunga watoto wao hirizi viunoni mwao, wengine wamefunga kwenye mashingo, yaani mtoto ana hirizi, mwingine hapa mbele kuna booster ama kuna power bank kwa hapa mbele, katoto kanaogeshwa kana power bank. Sijui hata mwenyewe umewahi kuwaona hapa Mbagala wako wengi, ana power bank hapa mbele, anaogeshwa na kila na power bank inayomwambia usilie, unyamaze, usilie. Kwa ile power bank ikikatika, kilio kinaanza. Hana imani kwa Mungu. Biblia inasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Usipokuwa na imani utayumba kwenye dunia hii. Hii dunia imejaa vitu vingi vya uovu, vingi vya upotoshaji, vingi vya uharibifu. Usipokuwa na imani utamwacha Mungu. Shetani naye ametengeneza watumishi wake, watumishi wake. Unaweza ukaja ukasali hapa, ukaangalia ukaona kama vile hapalingani na wewe, tukashangaa umeshahamia kwenda kukanyaga mafuta, maana huna imani kwa Mungu. Unayumbayumba na kutangatanga kama shetani. Shetani hana kikao. Shetani kazi yake ni kuzurura. Na huku Mbagala ndio kunatokeaga wateja sana wa kwenda kukanyaga mafuta. Lakini nakuombea usiwe wewe. Tulia hapa hapa, pana muujiza wako. Geukia jirani yako mwambie tulia hapa hapa wewe. Mwambie mwingine mchungaji leo amekuona leo. Amekuona. Si hata kwenye mkesha wewe ulienda. Ulienda. Mwambie jirani yako mchungaji amekuona. Ulienda kimya kimya. Na bahati mbaya ulirudia Magomeni maana foleni ilikuwa nyingi. Kaamua urudi maana ungekutana na mchungaji akakuona. Tulia wewe, hapa pana muujiza wako. Nasema hapa pana muujiza wako. Nasema hapa pana muujiza wako. Kuwa na imani kwa kutarajia yasiyotarajiwa. Haya, twende. La pili nikasema uwe na uvumilivu. Uwe na uvumilivu. Maandiko ya pointi ya kwanza ni katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17 na 18. Katika kuwa na uvumilivu ni Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 7. Uwe na uvumilivu. Uvumilivu. Msemo wa Kiswahili wa rais msemo rahisi wa Kiswahili wanasema mvumilivu hula mbivu na mwenda pole hajikwai. Unatamani leo ungelikuwa na gari kubwa, lakini wakati wako bado, vumilia. Ungetamani uolewe kesho, lakini bado Mungu hajaruhusu, vumilia. Unatamani uwe na maisha bora, lakini bado vumilia.
Usiku hautaendelea, kutapambazuka. Wewe vumilia. Nikazungumza jinsi ambavyo vijana wanahangaika kutafuta simu za macho matatu, na inawezekana kwenye Krismasi ilikuwa ndo malengo yako kwamba iwe isiwe na mimi nitakuwa na simu ya macho matatu, na inawezekana bahati mbaya hujaipata, umeishia kuwa na jicho moja kama la kwangu. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini nachokizungumzia, nazungumzia uvumilivu. Unakula matembele na ugali mwezi mzima, vumilia. Kuna siku Yesu atakufuta machozi. Vumilia, vumilia. Kumwamini Yesu sio lele mama, ni uvumilivu, ni subira. Ni kweli uko nje watu wanahongwa magari, watu wanahongwa majumba, watu wanahongwa hivi. Wewe huna wa kukuhonga, una Yesu anayesubiri uvumilivu wako, maana yeye hataki akupoteze. Kuna wengine mkipata hela hapa hamtasali. Vumilia kwanza ukomae, tukujenge uwe na mizizi ndani ya Mungu aliye hai, ili ukivipata hivyo uvitumie kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Sema amina. Kuna watu Mungu anawajua, ukipata milioni 5 utatutambia. Kwa hiyo Mungu anaamua akuminyie kwanza, sikupe saa hizi, maana utatuvuruga vichwa. Mungu anajua kila mwanadamu anajua, kwa sababu yeye ndio na mwisho wetu, yeye ndio na hatima yetu. Ili asikupoteza, anasema ngoja nimwache kwanza huyo dada, ngoja nimwache kwanza aendelee kukomaa, aliye sana, aliye sana kanisani, aendelee kunishika, aendelee kunipenda. Akishajua sasa umefika viwango, huku una msuli, huku una msuli, anasema haya mwanangu, anza kupata polepole. Unasikia nimenunua kiwanja, unasikia nimejenga kwangu, unasikia nina gari ya kutembelea, unasikia baba mchungaji unavaa kiatu cha aina gani? Lakini kama hutafika hivyo viwango vya kumjua Mungu, utapata milioni 30, utaanza pa una kununua gari ya milioni 20, 10 za kutanua mjini. Sadaka unasema kwanza baba mchungaji, yani kila saa sadaka kwanza, anabadilisha suti kile itwapo leo. Manake wewe hujashiba vizuri mambo ya kimungu. Ukishiba mambo ya kimungu unabarikiwa huku, alafu unatembea upande wa Yesu. Yaani wewe na Yesu damdamu. Kila anapokuinua unazidi kushuka, kila anapokuinua unazidi kushuka. Haleluya. Lakini watu ambao wanainuliwa kwa haraka wanaporomoka haraka sana. Swali langu ni kuulize, unapenda uinuliwe haraka alafu poromoke haraka, au unapenda uinuliwe kidogo kidogo pamoja na Mungu halafu uishie kwenye unono pamoja na Mungu? Nani amenielewa pointi zangu hizo? Labda nimechanganya Kiswahili changu cha huko kwetu. Kipi kirahisi? Kuinuliwa haraka, ghafla unaendesha gari ya milioni 200, ghafla una madude mazito, ghafla umeshanunua nyumba hapo, umehamisha watu kama watano, milioni bilioni 1 umewahamisha. Ondokeni, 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 tajiri nimekuja, tajiri nimekuja. Pa mara umenunua ndege. Haya sasa, mama, mtoto wa mama fulani, wewe una ndege, pa unagawia mayatima, pa halafu kufumba na kufumbua zimepeperuka kama upepo. Kipi rahisi? Halafu kutembea na Jehova, unatembea na Bwana, unatembea na Yesu, unapata mke, Mungu anakubariki kuwa na mke, unapata watoto, Mungu anakubariki, halafu Mungu anawabariki, mnakuwa mnajenga kwenu taratibu. Mnapojenga kwenu, mnaendelea na Jehova, mnaendelea kumtumikia Mungu, unaendelea kumsifu Bwana. Anakupa gari ya kutembelea ya milioni 7, taratibu unaendelea. Ukipata gari hiyo unasema mchungaji iweke wakfu, halafu unaendelea kumwazia mema mchungaji, unasema hii gari nitanunua na suti itakayoizindua. Hii suti itakuwa ya baba mchungaji, halafu nitamnunulia na mama, halafu wanapoizindua tutaondoka hapa wote, tunaelekea mahali fulani, ni watoe out, Wafanyie surprise wakiwa wamechoka na ibada, halafu taratibu Mungu anakupeleka, unakuwa na nyumba ya kwanza, mbili, tatu, unakuwa na nyumba nne. Mungu anakubariki tu, unaendelea kushuka. Unamuuliza baba mchungaji, kuna uhitaji gani? Kuna uhitaji tumalizie kiwanja. Wasema hizo hapo milioni 10. Hizo ndio baraka tunazitaka. Hatutaki baraka za majuto, hatutaki baraka ambazo zitatuondoa kwa Yesu. Sema amina. Baraka za Bwana hazina nini? Hazina majuto. Haleluya. Natembelea makanisa madogo, eti mshirika akinunua gari anahama kisa hakuna parking. Sema mwenda wazimu huyu. Umesahau kwamba ni mafuta ya hilo kanisa hilo hilo dogo limekupa gari. Wewe mbona unajichomoa ufahamu wewe? Umesahau kama mafuta ya kanisa dogo ndiyo yamekusaidia ukawa hivyo ulivyo unapopendeza wewe. Mwangalie jirani yako anapong'aa. Unang'aa kama malaika. Unadhani ni eti mwingine naenda kwenye kanisa lenye parking nzuri, halafu kanisa la watu wa viwango vyangu. Wapi wewe? Viwango vyako vya wapi? Mbona mwanzo hukuwa navyo? Wewe sinakuuliza, kwani hunisikilizi? Mbona mwanzo hukuwa navyo hivyo viwango? Na mbona ukiwa hauna hivyo viwango hukwenda kwenye hayo makanisa makubwa yenye parking sasa ya watu wa viwango? Mungu alijua, Mungu anajua ukiwa hapa akakubariki, anataka kazi yake ya hapa isonge mbele. Hata badala umebarikiwa unahama. Kwa hiyo nani atategemeza hiyo kazi? Ukiondoka nakwambia na leo nakuombea kwa jina la Yesu. Ukibarikiwa ukaondoka, unaondoka na baraka zako, inafunga huko kote panafungwa. Baba mchungaji wa wapi sasa? Ndio huyu nimefika sasa, ndo nakwambia. Masuala ya kutuhamahama, kutuhamahama. Mpaka nimechoka, nadhani mimi ndio mchungaji wenu. Kila kanisa nikienda nakuta naangalia yule baba alikuwa msitu hapa kanisani yuko wapi? Aisha hama baba. Amehamia wapi? Huko kwa nabii fulani. Aha, Baba wa mbinguni naamuru kile kilichomfanya tajirike ilikuwa ni hapa. Ameenda huko. Vyote arudi zero, yule nabii azipokonye, azile mpaka ziishi. Alafu ngoja nikwambie, manabii wa uongo wanajua harufu ya hela, wanaisoma vizuri harufu ya hela. Nakwambia, mama mmoja alienda kwenye kanisa la nabii fulani. Nabii yule mama alikuwa amemaliza nini inaitwa? Yaani ili kumaliza muda wake wa kazi, kumaliza muda wake wa kazi nini? Amestaafu. Akafika tu kwa nabii. Nabii si kwa hiyo hiyo ana pepo la utambuzi, akasema ha ehe ra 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 ra. I want to prophesy. Sasa kuna wapambe wao wana prophesy papa. Unajua wanapofanya hivyo kuna wapambe prophesy papa. We pande huku kuna mama namuona, kuna mama namuona. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Wakati anapofanya rara kuna wapambe, wale wapambe sijui wana mizimu au wana nini, huwa wanapambiza Bwana. Sisi tunakusaga wapambe mchungaji. Tunawakusaga wapambe, Mungu tusaidie. Wale wapambe Bwana wanakoleza unabii utoke. Prophesy papa, prophesy papa. Yeah! Oh yes, oh yes. Yeah. Mama yule akaambiwa, we mama simama, akasimama. Haya, Mungu ananiambia unakwenda kuwa bilionea, bilionea, bilionea. Wewe alipotaka nakwenda kuwa bilionea, wapambe, wapambe, yani hawakai kwenye viti. Wako prophesy papa. Ya. Nabii unakwenda kuwa bilionea. Mungu ameniambia umestaafu kazi. Kweli amestaafu kazi. Umestaafu kazi. Sasa huu ndio wakati wako wa kuwa na vitu vyako mwenyewe. Unamwamini Mungu. Naomba usogee mbele. Mama akasogea mbele kilio. Nabii akamwambia, wewe una watoto wanne. Wewe watoto wanne kweli anao. Mama yule amelegea miguu mpaka kila kitu.
Ananiambia zile milioni 50 ulizopewa, Mungu anataka umwamini, maana anakupeleka viwango vingine, high dimension. Akampiga na chenga moja, high dimension. Na kwa sababu amejifanya msomi yule mama, high dimension, akaona oh, next level ya we next level, mtu yeah, I'm going to the next level. We next level ya wapi? Bwana jamaa akamwambia hizo pesa ulizo nazo mwamini Mungu, ufanye kazi, ujiambatanishe na madhabahu. Mama yule mjinga na wenda wazimu wake, sijui alirogwa au alichanganywa na wapambe, kaenda kuzichoma zote bwana, kahamishiwa kwenye akaunti ya nabii. Wewe endelea kuzungukia, nenda, bado hawajakukumuta bado. Nenda. Nenda, mimi nakwambia wewe zunguka, utakutana nao. Utakutana nao. Mimi nakwambia nina uhakika, mimi mchungaji siku nyingi nimekutana na washirika wangu wanalia. Tena bahati mbaya na kwa sababu sio kanisa langu, wengine nilikosa kosa kuwanyuka makofi. Walienda wenyewe hapo wanarudi, niombee, nikuombee nini? Umeenda kuyasakanua mwenyewe, mwana kulifind mwana kuligeta. Hangaika. Usicheke tu, mimi bado niko na kufundisha uvumilivu. Sawa? Niko kwenye pointi yangu ya uvumilivu. Haleluya. Niko na kufundisha nini? Uvumilivu. Unajua yule mama alizipeleka zote milioni 50 zote za kiinua mgongo, akitaraji atapata. Ikapita wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi miwili, hajaona kitu. Alipanda mbegu, alipanda mahindi, mahindi yanaotaka ila hela hazioti. Nakwambia kweli kabisa, asije mtu akakudanganya, weka hapa utapata milioni 50. Haipo hiyo. Panda. Panda tu kwa imani. Usije ukasema utanipa mimi hapa gari, usije utapata gari nyingine. Yaani Mungu mwenyewe afanye maarifa yake. Wewe toa kwa imani, usitoe kwa kutarajia kwamba utapata kile ulichokitoa. Mama yule miezi mitano hajapata hata shughuli, akaanza kuwa anahangaika na nabii. Nabii yule ili umuone unalipa 200,000. Hiyo ni secretary kwa secretary. Unajaza fomu na muona nabii kwa shida fulani. Ili umuone unajaza fomu. Sasa wapo wengine mnatuchukulia poa eti hatuna upako. Na mchungaji wangu hapo mnatuchukulia eti yani baba sijui tuweke fomu hapa, tuweka fomu hapa. Nenda kanunua daftari. Nunua daftari hapo ya kujaza mtu anapokuja kutuona. Maana sasa tumewachukulia poa na nyinyi mkatuchukulia poa. Yaani mnadhani hatuna upako. Sasa baba weka secretary. Ili mtu akitaka kukuona, yani aombe vizuri, aandike mwandiko mzuri, majina yake matatu kamili na kitambulisho cha NIDA awe nacho. Yaani mnaona sisi hatuna upako kwa nini? Kwa sababu tuko wote hivi. Na yaani washirika wa Kipentekoste ni ile tu unapoona tunakutana na mchungaji, unaweza kumsalimia, unaweza hata kumuhagi, na sisi tumepewa pendo la Kristo, tunaweza tunahagi, tunakumbatiana, hujambo kijana wangu, endelea vizuri. Kwa hiyo wengine wanachukulia, huyu baba hana upako, ngoja niende. Nenda, utajaza fomu. Na mimi niko kwenye mchakato wa kuanzisha fomu kwa taarifa yako. Maana sasa haya masuala ya kuchukuliana poa, sio bwana. Bila anachokufundisha uvumilivu. Sema amen. Sema amina. Hapa katika kitabu cha Timotheo, Petro, nimekutajia sura ya Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 7. Ngoja niende kwenye eneo lingine nimalize. Eneo lingine ni upendo. Kuwa na upendo. Kuwa na upendo. Upendo uliojaa umoja na mshikamano. Kanisa likishikamana, familia ikishikamana, hakuna mtu anaweza kaitikisa. Umeolewa, mpende mmeo. Umeoa, mpende mkeo. Una wazazi, wapende wazazi. Una watoto, penda watoto. Una jamaa zako, penda jamaa zako.
Mpende mchungaji wako. Penda upendo, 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 upendo. Mimi sitaki kusuluhisha watu saa hizi. Mungu nisaidie. Ni kweli inawezekana umri wangu mdogo kusuluhisha mambo, lakini baba mchungaji, hawa watu walikutana wenyewe. Mmoja akaanza I love you, mwingine akaitika I love you too. Sasa wakaingia mchakato, tutoke out mahali fulani tukakae tuzungumze jinsi tutakavyopanga maisha. Wamekutana mahali, wanaanza kuzungumza, wakajadiliana, wakakubaliana, nitakuoa, unafaa kuwa mke wangu, unafaa kuwa mume wangu. Yes, unafaa. Sasa wako pamoja, tumewapa ubwabwa, wamekula na ubwabwa au wametuandalia, sawa tu. Inapita miezi miwili au miezi mitatu, zinaanza sarakasi. Sikujua, sikujua kama ni wewe, wewe ukujua wapi? Kwani si ulisema Roho ameniambia wewe unafaa? Hukujua wapi wakati wewe ulijua? Usitudanganye. Halafu mwanze kunikosesha usingizi eti baba naomba utusuluhishe. Hamuna. Mmelikoroga nyinyi mwenyewe. Yaani mimi ni mchungaji tofauti na wale unaowajua kabisa. Mmependana wenyewe. Mimi nimesimamia ndoa za vijana kama watano wanne. Mimi kila mtu nayesimamia naye nimemwambia, mmekuja mimi niwasimamie, mimi baba yenu Mnajua sifa yangu? Wewe ni mchungaji. Acha hiyo. Sifa yangu mimi ni mchungaji Nunda. Kwa hiyo mnisikilize vizuri. Sitaki kesi yoyote muilete kwa msimamizi wenu. Si mlipendana wenyewe? Mlikubaliana? Yaani mpaka mnazeeka. Msije kwangu eti tunagombana. Na siku mkigombana tu na wabamiza mwenyewe kwanza. Hakuna sababu ya kusumbuana bwana. Mmependana wenyewe mnatusumbua sisi. Wewe unaniangalia baba huyo hana huruma. Hana huruma kwani wewe ulienda mwenyewe? Usipojihurumia mwenyewe nikuhurumie nini sasa? Ndio maana swala la kuoa halihitaji msisimko. Swala la kuoa hauhitaji kuangalia mapaja wewe. Utakufa shauri yako na kuangalia mapaja. Swala la kuoa hauhitaji kuangalia sura. Unahitaji uangalie rohoni. Huyu mtu atakufaa. Mkizinguana mtaingia kwenye Biblia au mkizinguana mnasema nakumbuka, nakumbuka. Wewe Mungu utaki. Swala la kuoa alihitaji kuangalia na nywele za kiasi gani, ana hela kiasi gani. Swala la kuoa ni so sensitive, linahitaji uwe rohoni, umwangalie yuko rohoni, ana heshima na adabu, anamjua Mungu, ameokoka kweli kweli, sio uongo hapa una usanii, sio hapa. Sio hapa. Huu usanii wa watu kurukaruka pale, sio pale. Kule. Usidanganywe na usanii wa watu kurukaruka. Hey. Kijana mmoja alidumbukia akijua anakwenda kumpata mtu safi. Mimi sisemi wa hapa, mimi sijasema wa hapa. Mimi sijasema wa hapa. Sijasema wa hapa. Mimi sijasema wa hapa. Mchungaji, mimi sijasema wa hapa. Yule dada na sauti nzuri, sijasema hapa. No, kule. Anaimba, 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 analemba baba. Wewe ngoja sasa, kwa sababu nasema wa kule, nasimama kwa sababu nasema wa kule. Yule dada analemba baba, analemba baba, ana sauti, ana sauti. Ana sauti yule dada anaimba mpaka analia. Anaimba mpaka analia, wewe nakwambia ana sauti. Yaani usipoabudu yule dada, nakwambia usipoabudu wewe una matatizo. Yule dada amejaliwa sauti.
Akiimbisha za kuabudu, hakuna Mungu kama. Yaani kabla washirika hawajazama yeye akashazama. Kijana akasema huyu si ndio mwenyewe atanifaa. Wewe mkwala ule mwezi mmoja tu hamna cha nini wala nini. Ile sauti badala kambembeleze, baby nakupenda. Hakuna cha baby nakupenda, sikujua. Tayari baba anaanza suluhu na kusuluhishana. Mimi sitaki kusuluhisha. Mimi nakwambia sitaki kusuluhisha watu waliopendana wenyewe, sijawalazimisha mimi. Mmependana wenyewe, komaeni. Sumbua mchungaji, suluhisha mpaka masaa 3. Umekubali kosa lako? Ah baba, naona sijakubali. Ha? Baba, funga daftari, funga ofisi, watimue waondoke. Ha? Yaani mzee wa watu mnamkosesha usingizi. Angalia, sikiliza nikupe principle yangu, kanuni yangu. Mimi nikitoka kuhubiri, nikiwa naenda nyumbani au nikiwa kabla sijaja kuhubiri, namwandaa mke wangu, mama, naenda kuhubiri. Napohubiri nahubiri kama vile nakwenda naua. Yaani nahubiri kama vile naua. Sasa mama, sauti yangu yote na imimina madhabahuni. Hapa inayobakia ni kidogo ya kuongea kama na nibaki na sauti yangu ile ambayo nitaongea na wewe kama mjusi. Sasa usinikwaze wala usinivuruge, maana sauti yangu imeshachoka. Nikirudisha kiinjilisti humu ndani utakula makofi. Na nashukuru Mungu akanielewa mwenzangu. Nikiwa nakuja kuhubiri anasema baba, nenda na amani ya Yesu, na ukirudi sitakukwaza. Anasema safi sana. Nikirudi namkuta yuko mlangoni, anasema wao baba, pole na kazi. Nasema hey, safi sana, hayo nayo nataka. Sio wewe hapo, wewe nakwambia wewe usiwe chanzo cha vurugu nyumbani. Au mbona unielewe wewe? Mimi nazungumzia masuala ya kusuluhisha migogoro, mimi sitaki. Mimi niko kwenye hoja ya upendo bwana wewe. Kwani baba pastor, tuko kwenye Krismasi. Krismasi tupendane. Sasa hii Krismasi, Krismasi umeolewa, mpende mwenzio. Hata kama ulikosea. Ulikosea tu ukasema ni Bwana, lakini si Bwana. Maadamu umeshaunganishwa, komaa naye. Hapa hamna mlango wa pili. Pambana naye. Baba mchungaji, siku moja bwana, tuko kwenye kongamano la wachungaji kama hafla. Sasa kila mmoja akaleta na wakwake. Kila mmoja akaja na wakwake. Sasa kila mmoja hutambulisha wakwake. Ila kuna wengine wazee fulani wao wakawa hawatambulishi wao wakwao. Maana wanawajua wakwao kwamba hawa mimi tu nilimuoa huyu. Kwa hawatambulishi. Sasa sisi ambao angalau tuliangalia nje na rohoni, kwa tukawa tunatamba sasa. Umeshika wakwako mkono. Wale ambao walikaa rohoni tu wakaibuka na mwana maombi. Ambia mwenzangu yuko kule, yuko kule, yuko kule. Maana mwana maombi, unajua, sikiliza nikwambie. Mwana we dada, ukitaka kuolewa punguza makeup wewe, punguza makeup. Punguza makeup wewe, ongeza viwango vya magoti. Kuna mtu ambaye utamkurupusha alikuwa anakwenda kuchukua msomi, atakuja kwako. Punguza makeup wewe na hiyo wanja. Unapiga wanja unazunguka kama kwenye sikio. Wewe unakwambia punguza hiyo viwango. Ingia rohoni. Kuna wababa walioa mpaka wao wenyewe wakajiuliza, hivi nilipanga kumuoa huyu au ilikuwaje? Hata anakuja kukumbuka ana watoto wanne.
Komaa naye humo humo. Na hakuna kurudi sasa. Endelea. Lakini wamama wale waombaji, wamama wale wanampenda Mungu, wamama wale sifa za nje hawana, wana sifa za ndani, wanamcha Mungu. Unamkuta mama anasoma Biblia, amejichimbia. Wewe haumgusi huyo mama. Wengine anahangaika tu kwenye simu, pa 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 pa. Wewe hangaika na hawa simu hawa. Hawa. Hii daktari itakudikto wewe, itakudikto. Itakudikto. Nazungumzia upendo. Haya, upendo bwana. Nimemaliza upendo bwana. Nimemaliza upendo. Naenda uaminifu. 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 Tunza maisha ya uaminifu. Ishi maisha ya uaminifu. Kazini kuwa mwaminifu. Fika kwa wakati. Fika kwa wakati. Fika kwa wakati kazini. Umeajiriwa, fika kwa wakati. Fika kwa wakati. Umeajiriwa na mpendwa, usichukulie mpendwa poa. Kama ni mpendwa mwenzio, usichukulie poa wewe. Atakufukuza wewe, ni mfanyakazi kama wengine. Utatimuliwa, utakuja kulaumu wapendwa hawana upendo. Hawana upendo vipi? Sio mwaminifu. Uaminifu, ukikopa lipa. Umekopa kwa mpendwa. Umekopa kwa mpendwa. Kama kaka hapa amependeza, naona ana mambo mazuri, nikienda nakopa 50,000. Kaka anaonekana yuko vizuri. Haya, mpendwa. Kuja mpendwa. Sasa na shida ya nataka ninunue chakula cha watoto. Kopeshe 50,000. Mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi. Inakata mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano. Huyu kaka mcha Mungu haulizi, anaendelea kujikumutia gita lake. Wewe uko kwenye maombi, unaendelea kumpiga baba na kumtandika, aendelee kusahau. Hajasahau, hajasahau, naelewa. Hajasahau. Hasa hajasahau. Unajua shida nilichokigundua wapendwa, sisi tunatandikana wenyewe humu humu ndani. Inapofika swala la kupiga maadui, nimegundua tunapigana wenyewe. Kabisa. Mimi nakwambia, baba mchungaji, nimefanya utafiti kwa wachungaji tukiwa tunaomba, na nimefanya utafiti kwa washirika, tunakungutana wenyewe. Maana humu ndani kuna watu hatuongei. Tunapofika sasa kukung'uta adui, unaanza na yule usiyeongea naye. Yumo humo ndani. Tujalimana sisi wenyewe. Wewe unaniangalia hunielewa au vipi? Tunapigana wenyewe. Tunatandikana wenyewe. Na mpaka aliyekopa kwa kutaka mwenyewe anatandika aliyemkopesha. Asahau. Hajasahau, lipa hela ya watu. Kwani unisikie wewe? Haya, upande huu naona una upako. Umekopa hela ya watu, lipa. Umekopa kwa mangi, unga, mchele, lipa. Usimalize mwaka na deni. Mimi naongea uaminifu bwana. Sasa hii uaminifu na uhusiana nini na Krismasi? Ndio hiyo hiyo sasa, ndio yenyewe sasa. Yaani hii ndio yenyewe sasa Krismasi. Uaminifu. Uaminifu. Tunza uaminifu. Tunza uaminifu. Na uaminifu mwingine kijana. Uaminifu mwingine. Ukimwona binti wa watu, tunza uaminifu. Maana pana vijana ukiwapa amsindikize mdada, hana uaminifu hata kidogo. Anaanza kuomba namba ya simu. Hiyo nao sio uaminifu. Uaminifu ni pande zote. Uaminifu ni pande zote. Yaani uaminifu ni kiwango cha hali ya juu cha kuokoka. Unasindikizana na binti hauchomeki hoja yoyote, mnaongea mambo ya mbinguni. Lakini unasindikizana na binti tayari ameshachomeka hoja zako. Wewe sio mwaminifu wewe. Una kifo cha haraka kinakujia.
Uaminifu. Uaminifu, naongea uaminifu. Naongea uaminifu. Unaweza kupewa binti wa mtu kamlea. Uaminifu. Uaminifu. Unaweza ukapewa binti wa mtu kamlea. Uaminifu. Wewe ni mwalimu shuleni, unaweza ukalea mabinti ambao wamepagawa na kubalehe. Unaweza kuwalea ukazima mioto yao, ukamwambia wanangu tulieni, kuna ukimwi mbele, wanangu tulieni. Ndio uaminifu. Nalea watoto wa wenzako. Ukilea wenzako Mungu atalea wa kwako. Uaminifu. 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 Nisikilize, uaminifu. Dada, yaani wewe utunze uaminifu we dada. Tunza uaminifu we binti wewe. Tunza uaminifu. Kwa nini unagawagawa namba kwa kila mtu? Boda boda na namba yako, bajaji na namba yako, nini sijui na namba yako, kila hata yule Asumani na namba yako, huyo Juma naye na namba yako, John naye na namba yako, Peter naye na namba yako. Wote wa nini wewe? Tunza uaminifu kwa Yesu. Tunza uaminifu wewe. Kwani mchungaji tumesema tupendane? Upendane na nani? Na mwenda wazimu? Nimekwambia tupendane sisi watu wa Mungu, tupendane. Familia tupendane, kanisa tupendane. Wewe kwa nini unamgawia Juma? Juma kwa ajili ya kufanya nini Juma? Na ukimpa namba Juma uelewe utadondokea pua na kuambia Juma hakuachi nakuelewa. Na viwango vyako vya kiroho vya chini hakuachi. Juma akikukosa atakwendea kwa mganga. Ibada zenyewe unabipu kwa kubipu. Akikwendea kwa mganga unajikuta unalia. Ole wako, mimi ndio ningekuwa mchungaji wako. Nimeshakuonya hapo, unakuja nimedondoka, nimedondoka, na kuchomolea bonge la fimbo huko chini ya meza ninayo. Aonywaye mara nyingi huvunjika nini? Jitunze dada, jitunze. Vijana jitunze. Naongea na vijana, jitunzeni vijana wenzangu. Hata kama umeolewa umeoa, jitunze. Jitunze. Mama mmoja ameolewa, anafanya kazi wizara fulani, yuko juu kabisa na jamaa mmoja waziri, yuko karibu na waziri, lakini yule waziri ni huni. Yule waziri nikasema, yani na uchague moja, kuacha kazi au kunipa mwili wako. Hey. Kumbe yule waziri alikuwa hajui anayegusa, anagusa mboni ya jicho la Mungu. Unajua waziri akisema chagua moja, kunipa mwili wako, maana nimekuwinda muda mrefu, nimekutongoza muda mrefu. Unajua watu waliookoka unatongoza mpaka unachoka mwenyewe, lakini asiyeokoka, asiyemjua Yesu aliye naye, akipigwa mambo tayari poa poa poa, analegeza macho kama na degedege. Wewe umesahau Yesu aliye naye wewe. Yule mama akasema upati mwili na kazi sifanyi nini? Siachi. Nani yule waziri akasema utajua mimi ndio waziri ama wewe ndio nani? Yule mwanamke akasema kwanza sikiliza bosi, cha kwanza ninampenda Mungu wangu, lakini kikubwa nampenda mume wangu. Mume wangu kipenzi nampenda, hajawahi kunifanyia chochote. Hata kama angekuwa amenifanyia chochote, siwezi kumkosea nikalale na wewe. Haiwezekani. Hata kama utanilipa milioni 200 kwa mwezi, sitakubali. Bosi akaandika barua ya kumfukuza kazi. Katia na muhuri, huna kazi. Nakwambia ya kweli. Alikaa miezi hii mitatu amefukuzwa kwa kumnyima bosi. Tunataka watu wenye imani, tunataka watu ambao ngangari, wasiotingishwa na hela, hawatingishwi na vitu. Wao wanamjua Mungu wao kwamba ni kwa majira na wakati, kuna siku tu kitaeleweka.
Unajua yule dada alirudi, walikuwa wanafanya kazi Dodoma, akarudi nyumbani akamshirikisha mume wake, mume wangu, nimeachishwa kazi na waziri. Kwa nini alinitaka? Nimemkatalia, ila nishamuona mazingira yake. Maana mazingira ya mabosi wengine ni wahuni. Nyie mnaofanya kazi maofisini mnanielewa. Unageuka kidogo kibosi kinajifanya samahani, aya, kumbe nimekugusa. Kuna mihuni. Samahani. Sasa akashirikisha wanawake waombao, wanawake mniombee, si haki yangu mimi kurudi nyumbani. Yesu hawezi kukubali aibu hii. Nina haki ya kurudi kazini, sijakosea popote mimi, ila nimekataa tu kwa sababu nampenda Mungu na familia yangu. Wanawake wale wakaomba. Yule waziri alichomolewa yeye kazini, yeye ndiye alitumbuliwa na Mheshimiwa Kikwete. Tumbua huko, alimuondoa kabisa kwenye wizara. Wale wote wanaopambana na wewe ukiwa mwaminifu watapigwa wao ukiwa unawaona. Yeyote anayejipendekeza wewe uwe nyuma, yani yeye ndiye atakuwa nyuma, afu wewe utasonga mbele kwa jina la Yesu. Tunza uaminifu, tunza uaminifu. Wewe kijana, wewe ni fundi cherehani, wewe fundi cherehani, wewe maliza nguo za watu. Kila siku nawaambia kesho njoo, kesho njoo, kesho njoo, kesho njoo. Umeme umekatika, umeme umekatika. Kumbe umeme haujakatika. Hehe. Waliwezekana hapa mafundi hawapo. Na mafundi ujenzi, maliza nyumba za watu. Mafundi wa milango wakiwemo na wagereji, wote piga wote. Tandika, usisahau hata mmoja. Mimi nazungumzia nini jamani wapendwa? Nazungumzia nini jamani? Uaminifu. Naamini tukitoka hapa mwaka unaokuja tunaingia tukiwa kwa kishindo. Yaani shetani tumempiga pande zote. Haleluya. Haleluya. Uaminifu. Uaminifu. Wagalatia 5:22. Haya. Sasa naomba niongee dakika chache kuhusu ujumbe wetu unaohusu Yesu yupo kwa ajili yetu. Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Maandiko yanaonesha vile ambavyo Yesu akitabiriwa, na unaposoma kitabu cha Luka, Luka anakuja kueleza ya kwamba aliyezaliwa ni mkombozi. Halafu ukisoma kitabu cha Mathayo, sura ya kwanza, anaongea ya kwamba amezaliwa mtoto mwanaume, yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kumbe aliyezaliwa sio wa kawaida, aliyezaliwa sio mtu wa kawaida. Sikiliza, siku moja mimi huwa nakaaga na Waswahili, nakaa na Waswahili na napenda, hata jana nilikuwa nao wale mimi nikitaka tu ili niwavuruge, ni yaani kwa sababu najua wao ukitaja Yesu hawataki wataje Yesu. Nitapita tu, na hata leo nikitoka hapa nifika lazima nikawachokoze na waambie, jamani, leo tumemwona Yesu aliyezaliwa. Watasikia wala nimuone Yesu, Nimemwona Yesu aliyezaliwa, Alikuwa amevaa nini? Ana rangi gani? Leo tumemwona Yesu. Alafu na mimi ninapojua manjonjo, leo tumemwona Yesu. Akasema huyu ashapagawa, huyu ashapagawa. Naambia sawa, kama nimepagawa haya. Na ujue kwa sababu wale wanapenda kukaa kijiweni sana, kwa hiyo nawaangalizia na soda, kunyweni soda kwanza, nasubiri wanapokuwa wanakunywa, Naongea Yesu ni Bwana. Ili wasiongee, kunyweni soda. Kunyweni mimi niongee. Kunyweni mimi niongee. Kunyweni mimi niongee. Chezaga na akili za watu. Upitishe injili. Cheza na akili zao, pitisha injili. Mimi najua shida yao, soda. Sasa soda tu shilingi 500, sijui 600. Hata kama wako watano, mimi nawanunuliaga 10, nanunua. Kunyweni. Kunyweni. Kunyweni tena, hizi ni za baba mchungaji. Amenipa Yesu. Sasa kama mnatema, temeni, mnatapika, tapikeni, lakini mmeshakunywa za Yesu hizo. Kunyweni soda za Yesu. Kunyweni soda za Yesu. Si hamtaki Yesu, kunyweni soda zake. Kunyweni, sio zangu hizo, za Yesu hizo. Hii jamaa limetuweza. Limetuweza, ndio limewaweza. Limewaweza. Sasa nina kamradi kadogo. Wao hawakapendi kale kamradi kangu kadogo tu, maana unapoongea kwa watu wakubwa ongeaga kamradi kadogo. Sasa nina kamradi kadogo sana. Kadogo sana kale kamradi. Kale kamradi bwana, nafuga wale. Sasa kale kamradi wako wengi kwenye kale kamradi kangu. Wako wengi wengi. Basi wakifanyaga wengine najisikia raha wanamsifu Yesu. Najisikia raha. Najisikia raha wanamsifu Yesu. Huwa anachukua sasa simu na waonyesha, angalieni mali za Mungu vilivyoumbwa na Mungu, viumbe vinamtukuza Mungu. We unafuga hawa, unafuga hawa. Huyu ameshangwa muda, jamani, mtoto wa shehe, huyu mtoto wa shehe anafuga haya madudu. Acheni kusema madudu. Hawa wanamsifu Yesu. Angalia wanapomsifu Mungu. Angalia. Sasa nikawaambia hivi, naenda kuuza 20 kati ya hawa wote, na nitawapa soda kila mmoja na mke wake. Mtazikataa? Hela haikataliwi bwana, hela haikataliwi. Wewe bwana, Yesu ametupa mbinu za kufikisha neno lake. Haleluya. Hawakatai. Naambia nimeuza nguruwe, kunyweni soda. Nimesema haramu, hela ya haramu. Haya, soda yake hii hapa, na soda hii sasa ni haramu. Wanakunywa. Haleluya. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Yeye ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Naomba nikwambie majina yake manne tu nimalize. Yale uliyoyaandika, lakini andika kwa strong zaidi. Anasema mshauri wa ajabu, jina lake linalotisha sana. Mshauri wa ajabu. Kwa nini nimesema mimi sitaki kusuluhisha watu hasa waliookoka? Kwa sababu najua wana mshauri wa ajabu. Yeye ni mshauri kuliko baba mchungaji. Yeye ni mshauri mkuu. Ukimpa nafasi anakushauri. Ukitaka kufanya biashara, Mungu yeye anakushauri. Chochote unachotaka kufanya ni mshauri wa ajabu. Angalia Danieli anasemaje. Danieli, tuangalie Danieli. Danieli ndio nikwambie ni mshauri wa ajabu. Angalia Danieli. Danieli. Hapa kuna kisa kilitokea. Danieli wakati ule jamaa ameota ndoto. Danieli jamaa ameota ndoto. Alipoota ndoto, halafu ile ndoto haikupatikana mfumbuzi. Haikupatikana mfumbuzi wa ile ndoto. Haikupatikana mfumbuzi wa ile ndoto. Na ikapatikana mfumbuzi ambaye jamaa yule, Daniel sura ya pili. Sura ya pili anasema hata katika mwaka wa pili katika kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, Na roho yake ikafadhaika, usingizi ukamwacha. Sikiliza. Ndipo mfalme akaota, akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafasiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele, tuambie sisi watu watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafasiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafasiri yake, mtakuwa vipande vipande na nyumba zenu zitakuwa jaa. Sikiliza hapo, pana ugomvi hapo wewe. Sikiliza hapo, pana ugomvi. Mchungaji kaota ndoto halafu kaisahau, halafu amewaita watu wamwambie ndoto. Au tumwache mchungaji, Mheshimiwa Rais ameota ndoto alafu kasahau, alafu anataka kwa lazima wamwambie tafasiri yake. Hata kama angetokea kibwengo yeyote asingetoa hiyo, isingepatikana ufumbuzi. Kwanza alivyo hana adabu, unapomwona hana adabu kabisa. Akaanza kuita waganga, wabashiri, washirikina wampe tafasiri. Akawaambia hivi, mniambie. Wakajikakamua wakasema, mfalme uishi milele, tuambie sisi tupo hapa, tutakupa tafasiri yake. Mfalme akawashushua, nimeisahau. Wewe hapo kuna ujasiri wa kurukaruka hivi, tutakupa tafasiri. Angalia sasa, nakupeleka kwenye mshauri wa ajabu. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme. Mstari wa 5. Mfalme akajibu, anasoma mstari wa 6. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafasiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafasiri yake. Angalia mstari wa 7. Wamemwagiwa maji. Wakajibu mara ya pili, wakasema, mfalme, utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafasiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Limeniondoka, ile ndoto yenyewe imepeperuka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitaijua kuwa mwaweza kunionyesha tafasiri yake. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu. Sikiliza sasa, sikiliza sasa, sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Wakasema, Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme, hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Wakalidayo. Ni neno la ajabu hili anaolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha lile neno mfalme ila miungu. Jamani, haleluya jamani. Sijui kuna mtu anatembea nami kwenye ulimwengu wa roho. Wakasema hapana mtu, hapana mfalme, hapana liwali, hapana mtawala aliyewahi kulitaka hiyo, maana ni jambo gumu sana mtu aote ndoto mwenyewe halafu aisahau. Haijawahi kutokea, ila hatapatikana mtu Unaweza utuue sasa hivi, maana hatuna uwezo wa kuitoa tafasiri ya hiyo ndoto, ila anayeweza ni miungu wasio na makao na wanadamu. Enzi hizo Mungu wale wasio na makao na wanadamu walikaa mahali pale wakapozi, hawakuja, walikuja kwa wakati. Lakini Yesu alipozaliwa na Bikira Maria alishuka mwenyewe kwenye tumbo la mwanamke Bikira Maria. Endeleo inayotuonyesha ya kwamba wanadamu walioteseka, wanadamu wenye shida, wanadamu wenye huzuni, wale wenye magonjwa, yeye ataingia kwenye hiyo miili yao, atakaa ndani yao, atakaa mbali nao, atakaa juu, atakaa ndani yao. Amesema nitakaa ndani yao na nitatembea. Haleluya wapendwa, haleluya. Yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yangu. Yupo kwa ajili yangu, yupo kwa ajili yangu. Wewe. Yupo kwa ajili yangu. Nakumbuka daktari alimwambia mke wangu akasema, hutapata watoto kwa sababu una shida katika maeneo ya uzazi wako, una matatizo kwenye kiungo cha uzazi. Akaniita ofisini pale, akanionyesha kiungo cha mwanamke, akaniambia, angalia hii mishipa imepinda pinda, mishipa ya mke wako imeharibika, hata kizazi kimevurugwa vurugwa. Nisikilize niwaambie, ninawapa shauri moja ya kwamba mnaweza mkaenda mahala kule India, mkaende kufanya operesheni, maana mke wako anahitaji operesheni kubwa. Naomba unisikilize nikwambie uzuri wa huyu Yesu. Hayayaya, yule baba akasema mfanye operesheni, na nikamshika mke wangu, nikamkumbatia mke wangu mule ofisini, tukamwambia baba, sisi tunamwamini Yesu, hatuna hela za India. Nikiangalia navyohubiri napataje hela za India? Nikamwambia mke wangu, safari hii tunafunga kwa mzee wa siku, tutamwendea mzee wa siku, tutamwambia mzee wa siku, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yule Imanueli aliyepanda boti pamoja na wanafunzi, boti likayumba yumba, boti likaelea, chuma kikaanza kuyumba. Mwanaume alikuwa amelala, wakapiga kelele, mwanaume yumo humo ndani. Kuna raha sana familia yako akiwepo Yesu. Kuna raha sana kwenye kazi yako akiwepo Yesu. Kuna raha sana kwenye biashara yako akiwepo Yesu. Ninasema Yesu jamani, ninasema Yesu. Anayenielewa seme amina. Anayenielewa seme amina. Anayenielewa seme